Uongo ndiyo masdarul atham, ndiyo hasa kiini cha madhambi, kiini cha madhambi na kiini cha ovyo ovyo shari ni kwa sababu ya uongo. Uongo ni masdarul athami wa shurur. Madhambi unayoyaona, shari na ovyo ovyo unayoiona, asili yake ukiisoma kwa undani imetokea wapi? Imetokea kwenye uongo. Takuwa mfano miwili mitatu tu ya haraka haraka. Mungu anapotupa amri ya kwamba aqimu sala, swalini, muadhini anapotuambia qad qamati sala, au mwenye kukimu hayya ala sala, njooni kwenye swala. Kitendo cha wewe kutokwenda kuswali baada ya kuisoma Qur'ani inasema aqimu sala, ina maana wewe hauiamini hii aya. Ungekuwa una imani ya uhakika ya kwamba Mungu ametaka kuswali, ungekuwa unaiamini hii aya, ni maneno ya Mungu, ungekwenda kuswali. Lakini kitendo cha kutokwenda kuswali ina maana ni kuikadhibisha ile aya na kumkadhibisha msemaji. Kwa hiyo kitendo cha kuacha kuswali baada ya kuisoma aya inayoamrisha swala, hii ni dalili ya kuikadhibisha aya, kwamba huiamini, ni kwamba aya sio ya kweli. Wa ila ingekuwa ya kweli na ungekuwa una imani ya kweli ya uwepo wa Mungu na Qur'ani ile na ya kwamba ni Qur'ani yake, basi lazima ungeswali. Na hivyo hivyo amri zote zinazoelekezwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.